Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Baada hapa tuko Malindi, bado tuko Malindi na tuko kwa Madrasatu Makarimul Akhlaq. Nafikiri tushawahi kuja hapa mara mbili tatu. Tofauti tu ni kuwa leo iwapo sitowaambia niko Madrasatu Makarimul Akhlaq, huenda mkasema tuko mahali kwingine, kwa sababu naona mabadiliko makubwa hapa. Labda haswa kwanza, hebu tuambie tofauti ya madrasa yenu hii Makarimul Akhlaq na madrasa nyingine ni gani?
Naam, mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakukaribisha sana Sheikh katika madrasa yetu hii Makarimul Akhlaq. Hii madrasa ni ina muda karibu mwaka 1985 ama 87 ndio iliasisiwa hii madrasa na imepitia stages tofauti, lakini hivyo ulivyosema kwamba umeona imebadilika kwa sababu imfanyiwa tajdidi na inafunguliwa tena upya kwa harakati tofauti na fikra tofauti, na tujifakhiri kwamba sasa Makarimul Akhlaq ndiyo madrasa ya kwanza ya Malindi ama ya kipekee iliyoingia katika level ya kidigitali, yani madrasa za kisasa.
Ukisema madrasa ya kidigitali au ya kisasa, yani wamaanisha nini?
Naam, namaanisha kwamba hii tunaenda namna kwanza mfumo wa elimu unavyokwenda, inakwenda kwa namna ya mtoto kusomeshwa kwenye ubao na kwenye skrini ya projector na kwenye simu TikTok na kwenye laptops wanaoneshwa. Kama mfano kama ni udhu, basi ule udhu kisha kusomeshwa kule darasani wanatolewa nje. Hii sehemu yote tumeweka iwe ni ya watoto kufanya mambo ya practicals. Watafanya ni udhu, ni swala, wataingia, kuna rumu nitawapeleka karibuni, ambapo kwamba hapo wataoneshwa ile video ya jinsi watoto wanavyoswali, na baada ya hapo sijui kukwazi, na baada ya hapo karibuni sana. Hii ndo room ambapo kwamba itakuwa ndo digital library.
Oh.
Hii ni digital library ya Makarimul Akhlaq, tumegeuza ni library ya kidigitali. Hapa watoto wanawekewa meza, wanakaa na viti. Tuna TV hii. Hii tumeiandaa haswa ya kusomeshea watoto.
Oh, mashallah.
Na speaker tumeziweka juu ya ceiling, sababu zikija moja kwa moja huwa hazina effect kubwa, athari kubwa kuliko zinapokuwa ziko juu namna hivi. Sasa mtoto anahisi tu sauti inamvaa. Na mashallah kuna program tumezipanga za kasida, za kusoma herufi na namna yake, kwa sababu tunaanza kuanzia nasari, tunaanza kuanzia hadhana, tunakuja naye mtoto polepole mpaka afikie fusuli za juu. Na hapa tuna azma ya kuweka, tunao room ya computers tutaonesha, lakini hapa tumeamua tutafanya ni digital library, kuna computers zitakonektiwa na internet. Hasa wale mabarobaro wanaweza fanya bahthi hapa, wanaweza kuangalia masomo yao na namna yake. Hii ndo room ambapo kwamba ni maktaba ya kidigitali ambapo kwamba tuitumia sahihi katika harakati hizo. Kisha kuna jambo lingine ambapo kwamba ni zuri kuhusu Makarim, namna ya mfumo wetu umekuwa ni mfumo wa kumfanya mtoto ajue athari ya kwa nini hafai kukosea nafaa apatie. Yaani tumeona fikra ya kumchapa mtoto, watoto siku hizi hawaelewi kwa nini yeye anachapwa. Anaona tu kama umemwonea. Sisi tunamweka mtoto chini, tunamzungumzisha, tunampatia maidha, wazungu wanaita guidance and counseling. Ha, hiki usifanye ni makosa, fanya hiki, fanya hiki. Mpaka nimetengeneza kitabu, inshallah mkiingia ndani mtakiona, cha kuweza kumfundisha mtoto kwa namna ya sasa, sababu watoto sasa hivi wamekuwa na utandawazi, teknolojia, wanaona watoto wengine wanavyofanyiwa kule, na huku mtoto akija anaona mbona sisi huku hatufanyiwi namna hii. Ile ile juzi alikuja mtoto kwa interview, na yule mtoto ile interview akafeli, ikabidi arudi fasuli ya nyuma. Ni mfano tunatoa. Hasa mzazi wake akanambia sijui, lakini mtoto wangu hatokubali. Nikamweka chini nikamsemesha, akanambia ustadhi, mimi nataka kurudi nyuma mwenyewe. Yale mazungumzo tu bila kutumia nguvu na kumfanya mtoto awe hakuridhika na pale pahala. Akanambia mimi nataka nirudi nyuma na nakuhakikishia mimi nitashinda, nitakuwa na namba mzuri. Na kama yake nilimwambia lengo wewe ni fasulu ya mbele ama lengo ni upate elimu. Kama umekuja kupata elimu basi ukianza msingi utakuja nao kwa uzuri na namna yake. Hii Makarimul Akhlaq nimeichukua mimi Na kuifanyia madrasa ya kwanza kidigitali, kwa sababu mimi ni mufatish na ni msimamizi wa elimu. Na kwa kuwa ni msimamizi wa elimu, lazima iwe na kituo ambacho kwamba tunakiita piloting. Kituo ambacho kwamba nitaangalia ni namna gani nitafanya mabadiliko katika madarisi nyingine. Sasa chochote kizuri kwanza nakiingiza hapa Makarim, na kipima atharia yake, faida yake na natija yake. Na halafu baada ya hapo ndo nitakitoa nikipeleke kwa madarasa nyingine. Maana sasa tuko na takriban madrasa 25 ziko chini yetu. Na hatua ambayo kwamba tumefika sahihi, alhamdulillah, Makarim ndio imekuwa madrasa pekee, karibuni sana ofisini, imekuwa madrasa pekee ya kidigitali inaofuatia natija na hudhuri za mwanafunzi kupitia simu na kompyuta. Yaani hata mzazi akiwa nyumbani anaona hudhuri ya mtoto ni gani na tabia yake, mafhumu yake yako vipi. Na naomba Ustadh Hussein ulogin moja katika wanafunzi tumuoneshe Sheikh Abu Shuraim kwamba
Yani badala ya kwa mzazi aje afuatilie ripoti huko aandikiwe ama aambiwe kwa mdomo, tayari kule kule nyumbani wa message ishamfikia kwa mtoto wako
naam, naam, kule kule nyumbani anajua mtoto ameingia saa ngapi. Akiingia tu ule mtoto inakwenda automatic kule, anaona mtoto mpaka time anaoingia, anaona huyu mtoto ameingia saa ngapi, na kukitokea kosa lolote yeye analiona kule.
mpaka time wanaoingia na kutoka.
Sasa mtoto anajua kwamba mzazi wake anamwangalia, anaona kwamba
Kabla hujaendelea, nikizungumza na madugu zetu wazazi wa madaris mengine, yote haya kufanyika au kufikia hapa baada ya kutumika akili na elimu, kuna na hizi gharama.
gharama
Najua hiyo mpaka kufika message, kufika nini, hizo ni gharama. Kwa hivyo lazima kupatikana ushirikiano baina ya wazazi na walimu ndo tuweze kunyanyua madarisi zetu.
kabisa
Kwa hivyo hili lilofanyika hapa, basi muelewe kwamba gharama pia imetumika, na kwenye gharama mara nyingi sisi wazazi huwa tuko nyuma.
sana.
Naam.
Na hilo ndo changamoto ambapo kwamba ndo hata mbeleni twasema kwamba haya mengi tuna mengi sisi huwa tunataka kufanya, lakini bado udhamini na misaada na namna kama hiyo hazijapokelea. Hata sisi tulikuwa tuna azma kwamba hata kila mwanafunzi tumpatie tab yake, awe anasoma kupitia tu zile tab, kwa sababu tumechunguza kwamba mtoto anaweza kusoma kupitia hizi simu na asivunje. Kwa sasa, zamani alikuwa anaweza kuangusha, lakini sasa hii wamekuwa wako makini. Hii ni hiyo app. Naona mtoto amehudhuria darasa, ameweza kuhudhuria Makarim, maxi mitihani alofanya. Huyu amefanya kompyuta hapa na nitaelezea kuhusu kompyuta. Amefanya hudhuri yake yote na zile siku ambapo kwamba alikuwa iko off. Hata ukitaka fizi, hata ukitaka masomo yake, ukitaka kuona homework zake alizopewa, kila kitu kiko hapa. Na baadaye fungua message tuoneshe. Baadaye anapokea message mzazi pia automatic. Kuna kuingia kwenye app message zile za result, kuna kuingia kwenye app akaweza kuona pia SMS zinaingia moja kwa moja. Anapata SMS kwamba mwanao amefanya mtihani tarehe fulani na amepata maksi fulani. Nikikuonesha kupitia simu yangu zile SMS zinavyoingia. Hawa ni wanafunzi hapa, kuna Hussein, kuna mwanafunzi amepokea message ya hudhuri yake. Huyu ni message hizi amezipokea zote, amefanya test, marks yake alopata, percentage zake zote, lugha amefanyiwa lugha na amepata marks ngapi, zinaingia na ile message ya hudhuri nimeweza kuzipata message hizi. Ni huyu ni anapokea message zake kila zikiingia. Fizi wakilipa fizi hapa hapa kwenye message zinaonesha pesa alolipa. Na mashallah mpaka sasa kupitia udhamini wa The Bin Ali Al Amoudi Trust, hii madrasa ndo tuianza, tumepunguza udhamini, yani tumepunguza ile gharama. Hapa tutamsomesha mtoto kwa mwezi 500 tu. Ile gharama nyingine yote itashukia kwenye tabarru ya aila ya Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi.
Lakini hutusikitisha tukiona kwamba watoto hawasomi madrasa hapa sehemu hii yetu. Si kuwa kuna madrasa tumeiharibia biashara, ni hakuna madrasa hapa karibu sehemu hii ya barani, na wingi huwa madrasa nyingine ziko mbali na namna yake. Tukaona hii iko katikati ya mji na inapokea watoto wa kiume na wa kike. Nitakuonesha zile zilivyo madarasa yake kule. Na aila ya Bin Ali Al-Amudi Trust wakaona mmoja katika tabarru waifanye katika hii ofisi ya Mufatish, manake hizi harakati zote ni zao na tuendeleza na wao.
Labda mmejipanga vipi kuweza kufikisha mfumo huu kwa madarisi haya mengine 15 ambayo yako chini ya ofisi yenu?
Naam, alhamdulillah, hili tuko nalo kwamba zile madrasa zilizotunga nasi, kwa sababu kuna madrasa hatuna dhamana nazo, na huwa twasema kwamba madrasa zipende kushirikiana na sisi. Alhasil kwamba huwa hatumwingilii mtu pesa zake na misaada yake. Mimi nimetukua jukumu pamoja na The Bin Ali Al-Amudi Trust kuziendeleza hizi madaris, na haya niliyofanya hapa kwenye madrasa hii ya Makarim ndo nataka kufanya kwenye madrasa zote zilizoungana nasi. Na ikitoka Makarim tutatafuta katika zile zangu tutaangalia sharti la kwanza ni kutafuta kuwekea internet wifi, kisha walimu wawe wanajua kutumia smartphones, simu hizi za touch. Ikiwa watakuwa wameshindwa, basi tutatafuta katika walimu tuajiri kijana ambaye kwamba atakuwa yeye anaweza kuziendeleza zile harakati pale. Changamoto kubwa itatokea inapokuwa sasa walimu hawana simu na hawana internet na hakuna njia yoyote tunaweza kuwasaidia, kwa sababu udhamini mpaka tupokee misaada kwa watu wengine. Wakituletea sisi huwa tunaendeleza. Kama mfano huo lao tungekuwa tunazo tablets tukapeleka kila madrasa moja, ama laptop kila madrasa moja, shida yote huwa imeweza kutatuka. Na lakini insha Allah kwa taufiki na dua zenu na wanaharakati ambao kwamba mko nao na wenye kutupendelea ya kheri, anaweza mmoja akaja na fikra, ustadhi, mimi nimeona fikra yangu ni niweze kuwaunga nyinyi katika kuendeleza hii jambo la digital. Bwana, mimi naona fikra yangu katika fikra za kheri ni madrasa yangu iungane nanyi, kwa sababu kuna madrasa zina uwezo, ni hazijapata mwongozo tu. Na sisi tumefungua mbao zetu, tuko Mombasa, tuwasaidia madrasa zilizoko Mombasa, zilizoko Malindi, Tana River sasa tumeongeza na Lamu mpaka Nairobi. Changamoto iliyoko ni kwamba bado tulitaka tuwe na madrasa kwa uchache madrasa 100 na zote tuweza kuziendeleza kupitia hii teknolojia tuliokuwa nayo.
Syllabus mnatumia gani?
Mashallah, syllabus tunatumia mfumo wa Mukaratul Ghannai ya Mambrui, lakini kwa namna ya kisasa. Mimi nimetunga kitabu cha syllabus na kiita Raudhun Nama fi manhaji dirasatil Ghanna. Yani isiwe ni kitabu ya kuakizwa, dharaba amepiga, aoneshwe mtoto dhadi na re na be, kwa nini imekuwa dharaba na kama yuapiga itakuwa namna gani, aweze kuunga kuanzia msingi ni udhu na namna yake. Hata alhamdulillah, hiki ndo kitabu shekhe nilichokitengeneza pia cha kumwekeza mwalimu namna ambayo kwamba anaweza kufundisha kulingana na hali za kisasa kiteknolojia. Hiki kitabu mwalimu akikisoma na hajawahi kwenda kwenye college ya ualimu atakuwa sawa sawa nalo kwenda college ya ualimu. Nimewatengezea walimu wa madrasa, nimekiita maarifa muhimu kwa mwalimu. Ina kila kitu ambacho kwamba mwalimu anatakana kujua, mambo ya TC, mambo ya philosophy, mambo ya saikolojia, mambo ya maharatu tadris tunaita teaching methodology, mambo ya historia ya Kenya ya kuanzia elimu imeanza wapi, lengo kuu la elimu ni gani, CBE ni nini, na mfumo wa CBE kwa madrasa ni wa faida sana. Tutafanyaje masomo yetu ya madrasa yawe kama hiyo CBE? Hiyo mambo ya madrasa, watoto waambiwe waje na udongo, ule udongo watengeneze ngamia, uketie ngamia, mswahafu utautengeneza. Inampatia mtoto kukuza akili na kipaji. Na kwenye madrasa kuna vipaji vingi. Mtoto akiwa na sauti mzuri anaweza kuadhini. Tutamkuza vipi kipaji cha kuwa na sauti mzuri? Aoneshwe kwenye TV, Sudesi wadhini hivi na mwingine wadhini hivi. Mtoto akiona hutamani. Lakini ukimwambia tu Soma kwa sauti mzuri, hajawahi kuijua sauti mzuri akaaje. Ndio tukaona kwamba suluhisho ni madarisi zetu ziende kiteknolojia. Ndio hapa ofisi yetu Makarim Akhlaq tulipitisha ni marufuku kuchapa mtoto. Mtoto ni apewe adhabu. Kwetu sisi
Nikisema adhabu, yani kama adhabu gani hivi?
mtoto hakuandika kazi, basi ataambiwa abakie mpaka amalize kazi yake. Hilo mtia utungu mtoto kuliko kumchapa, kwa sababu saa nyingine huenda mtoto mwalimu amekuja madrasa na ana yake ya nyumbani, hasa akifika pale na akiudhiwa kidogo katika ile kupiga, ikatoka kwa hisia nyingine ikamuumiza yule mtoto, na ama katukana kwa namna ambapo kwamba ikamwathiri yule mtoto. Lakini nyinyi hamjafanya kazi, basi mtabidi muifanye hii kazi tena. Nyinyi mtakwenda kusafisha klasi zenu. Ameadhibiwa na ametunga mazingira na ameleta usafi na atajirekebisha namna hiyo. Na kama ni kuchapa, basi iwe ni namna ambayo kwamba ionekane si dharba ya kumuumiza, ni dharba aone tu kwamba yeye ame kama vile tunavyochapa vipenzi vyetu, namna tu ya kumgusa gusa katika sheria. Na sasa alhamdulillah madarisi zetu tuliokuwa chini yetu, chini ya Bin Ali Al-Amudi, ofisi ya Mufatish, tumeweza kulitatua hilo, na ndio maana hatuna kesi kabisa na yoyote yule katika mzazi na katika mwalimu na kesi kama hizo.
Capacity yenu hapa ni
Capacity ya madaris kuzibeba ama
capacity ya madrasa yenu hii Makarimul Akhlaq?
mashallah, Makarimul Akhlaq inaweza, tuna fusuli za kutosha na inaweza kuchukua. Kwa sasa tumeanza msingi, tutataka kwenda mpaka ibtidaia level ya chini, kisha tuna juu. Sasa hivi nitakupeleka uone mutawasita, kadiri ya kubeba watoto 200 na 150, kwa sababu darasa moja linaweza kubeba mpaka watoto 50.
Na sasa hivi kuna wanafunzi
Na ndio tumeifungua sasa hivi. So far wako ambao kwamba wametuma usajili, na nitakukabidhi namba yangu, mtu anaweza kujisajili online. Akituma ile maombi anasajiliwa, anapokea message kama kawaida, kama vile tulivyosema teknolojia. Anapokea message, tunamwambia na download application kule kule, anaona kwamba mtoto wake amesajiliwa. Admission ni 1500 ya kila mwezi, na akiwa mwanafunzi ataka kusoma na ana shida, tuko tayari kumdhamini bure kila kitu. Akiwa yuko hapa Malindi na anataka kusoma na ako na matatizo ya fees na mfano wake, basi tuko tayari kumdhamini. Hapa pia tumefungua karibuni kompyuta. Makarim pia tusomesha kompyuta. Karibu nikuoneshe. Tumeianza na vijana wamefanya mitihani. Tuko na vijana 30 walioanza masomo ya kompyuta. Hizi ndio uniform zetu. Hii ya mtoto wa kiume ni kofia na kanzu inaofika chini ya magoti, alafu kuna na suruali. Na mtoto wa kike pia anavaa kama hii, lakini yeye anakuwa na hijabu. Na hii ni hijabu ya duna albulugh, na hii ni ya msichana aliyebalighi. Anakuja na hijabu kubwa hivi ambapo kwamba itaweza kumstiri ye mzima, na suruali ya kijivu. Hii nguo ya juu ni cream. Ni cream na suruali ya kijivu. Hii ni uniform pekee kwetu ambapo kwamba tuko nayo hapa, ambapo kwamba kanzu ya kufika kidogo kama ya mania, halafu pamoja na suruali. Hata mafundi wa cherehani tulipowapelekea walistaajabu, akasema hizi ziko labda sehemu za India wapi. Na ndio mabadiliko ambapo kwamba tunasema, kwa sababu tuliona Panjabi zinakuwa zinapasuka hivi, alafu watoto wanararua, zinaharibika. Na suruali tukaweka ile kama ya skuli, sababu tukitukua suruali ya cotton tukiwapatia watoto baada ya wiki huwa imeharibika. Wanavaa suruali ya kijivu ya kitambara kile cha skuli. Karibuni niwatembeze sasa Makarim, muione darasa zote na kote huko tulipofika na objective yetu.
Inshallah.
Nitachukua hii nyumba ya kwanza, alafu tutaingia nyumba ya pili. Tutaanza na rumu ya kwanza. Hii ni rumu ya kompyuta ya watoto wa kiume. Karibuni sana. Na wamekwenda tu utla kwa sahihi. Hii ni kompyuta ya, naona michoro ya ukutani, na hapa walikuwa wakisoma hapa. Tumewapatia hii wiki ya kujiandaa na Idi, na tuna watoto 30. Na kompyuta zenyewe ni kidogo, lakini tunajitahidi. Unaona kompyuta moja watoto watatu. Tumesema Hatuwezi wanyima watoto kuja kusoma kwa kuwa kompyuta ni kidogo. Tumetafuta udhamini, tukapata udhamini hizi kompyuta 7 mnazoziona hapa. Na tumejaribu kwa namna ambayo kwamba tutaweza kutafuta udhamini. Lakini kile tulichoweza kupata, huwa tuomba sana mtuombee Mungu tuweze kupata wadhamini. Tuweze kupata wadhamini ambao kwamba wataweza kutusaidia katika kuinua jamii, hasa kwamba hatulipishi. Anayekuja kusoma hapa na anasoma bure, na hatuangalii, bora awe ni mtoto mwenye nidhamu na yuko tayari kusoma. Tuna
Yaani hiyo bure ni kwa upande wa klasi ya kompyuta.
ya kompyuta tumefungua bure. Hapa tumeweka rumu ya vipaji ya vijana. Hii ni rumu tunataka kuifanya studio. Hii itakuwa ni studio. Hapa ndani ataimba anashidi, atasoma Qur'ani, atatengeneza kasida. Hii rumu ikifungwa hivi itakuwa haina echo, basi ile sauti itakuwa ni sauti safi, clear. Ndio tuimalizia malizia, tuko kwenye mbio kutafuta udhamini wa kuweka hizo vifaa za studio, hata kama ni second hand, ili pia itakuwa ni bure, vijana wakitengeneza kasida zao wazitoe wenyewe, kwa sababu wingi wana vipaji lakini sasa malipo ni yako juu. Taambia kutengeneza kasida pesa fulani na hawana. Hii itakuwa ni section ya TV. Hapa tutakutengeneza sehemu ya taarifa habari. Tutawatengenezea meza na kamera zao, watakuwa wakiwa na channel ya kujifundisha pia kutengeneza taarifa habari, na mashallah nyinyi mtakuwa mkitumanishia pia content tukizirusha kwenye mitandao ili kuwakuza kiteknolojia.
Inshallah.
Kwa hiyo tutaka vijana wa madrasa waonekane wao wanaweza kutangaza taarifa habari, wanaweza kuongea kwa ushujaa, wanaweza kutoa sauti mzuri. Na sasa twendeni rumu ya kompyuta ya watoto wa kike. Hii ni rumu ya kompyuta. Asalamu alaykum. Hali.
Asalamu alaykum.
Ili kutunga hadhi
Alhamdulillah. Ndiye.
na mandhari ya dini, hii ndio itakuwa rumu ya kompyuta ya watoto wa kike. Na tumeifanya pana kwa sababu wingi tunajua watoto wa kike wako majumbani na wamekaa tu. Hii inaweza kuwafanya wawe masekretari, wafungue masaiba, watengeze vitabu wauze, watengeneze hizo TikTok za kheri za biashara. Hii inshallah hatujapata, imestop kwa sababu tumekosa udhamini wa kuweka computer desktops. Tuko kwenye mbio ya kutafuta udhamini inshallah. Wakati mwingine mkija tukiwa tumepata udhamini wa kheri, na mkipata watu mwaweza kuwaelekeza watuunge kwa jambo hili. Stima, mwalimu wako ambao kwamba amejitolea kwa hiyo, lakini sasa ndio vifaa havijaweza kukamilika, lakini inshallah kwa dua zenu Mwenyezi Mungu ataweza kukamilisha hili. Kwa darasa tukaigeuza tukaona hii iwe ni kompyuta. Sasa nikiwapeleka juu, kama niliwaambia kwamba hii jengo litakuwa ni full operational wa kila kitu. Huku juu itakuwa ni kwa boarding. Boarding yenyewe tutachukua tu baadhi ya vijana, tuna capacity kama vijana 10 tu ambao kwamba tutataka kuanza nao, ama 15 ambao kwamba wataanza hapa, kwa sababu lengo letu tunataka mwakani iwe ni college hii ya ualimu, watu wapokee training ya TVET ya ualimu. Tunao room ya kwanza hii iko kwenye process ya kumalizika, na room ya pili itakuwa ni training college ya kutrain walimu na baadhi ya elimu za takhasus kama vile mikati, elimu zile ambazo kwamba zimesahulika, mambo ya mikati, faraidh. Tuko kwenye process ya kuungana na baadhi ya kulia waweze kutupatia nafasi hiyo ya kuwa na affiliation nao. Lakini kwa mwaka huu inshallah tutaitumia kwa kuanza na wale ambao kwamba foundation ambao kwamba ni vijana 15, ili ikifika kufunguliwa college wao wako tayari wataungana na wenzao. Hii itakuwa ni room ya dome. Hii tunaitengeneza itakuwa ni mahala pa kulalia. Hii itawekwa vitanda, twaviandaa na upepo huko mzuri na mahala tulivu, na mashallah the Aila ya Bin Ali Al-Amoudi Trust wamekuja wakatutilia tiles na rangi. Itakuwa ndo hapo wakija wale wataweza, na mtu ametoka mbali. Kisha tunao sehemu pia tumeiandaa domu ya pili.
Pia itakuwa ni ya walimu wa kiume, itakuwa ni ya wanafunzi wa kiume zote boarding, kwa sababu itakuwa ni wanafunzi wa kiume. Hii pia ni domu ya pili, na tutengeneza ngawa na sehemu ya maji baridi na vifaa vya chakula kupika. Tuko kwenye harakati hiyo. Na hapa tunao rumu ya patron, kijana ambaye kwamba atakuwa na masuhulia ya kuangalia wenzao. Hii itakuwa ni rumu yake mahsus. Yule mushrif mkuu atakuwa na choo chake na rumu yake itakuwa na yule mushrif patron ambaye kwamba atakaa na, lazima kuwe kuna mtu ambaye kwamba atawatunza, ingawa si watoto wadogo, lakini pia kuwe kuna mtu ambaye kwamba ni masuhulia wa hii sehemu. Ndo bado tuko kwenye harakati hizo, na hawa wanao vyoo vyao takuwa hapa tunavifanyia renovation pia. Hii ndio tutakuwa ni vyoo wanaotumia na sehemu ya kufulia, zote pia ziko kwenye harakati ya nini hiyo. Naona sasa hili jengo la pili ambalo kwamba nataka kuchukua hapa ndo class za Makarim Madrasa ambapo kwamba hiyo ambapo kwamba tufungua kesho kutwa ya day ya wavulana na wasichana ambapo kwamba tutaanza raudha mpaka Khamis. Tulitoa mabati tukaweka mabati mapya, tukafanya parking mzuri na ground ya kusomea watoto, tukatia tiles kote, tukaihuisha kwa namna ambayo kwamba tumeweza kuhuisha kwa misaada iliyopitia kupitia kwa The Bin Ali Al-Amoudi Trust. Sasa naomba niwatukue kule muone kulivyo na madarasa tumepanga vipi, na inshallah muda mwingine mkija mtakutana na wanafunzi inshallah.
Inshallah.
Maana hii eneo ni la barani hapa nyuma ya Al Nur Plaza, na wingi walikuwa wakitushtakia kwamba ustadhi, hapa hakuna madrasa ambapo kwamba tuweza kuleta watoto wetu na kuwakuza katika malezi ya tarbia ya kidini, na ikawa ni bahati kwa kuwa ni ofisi ya mufatish na nitakuwa kama supervisor wa sehemu kama hii, itakuwa imewasaidia sana na imetusaidia sana katika kukuza, hasa kwa kuwa hii teknolojia tuloweka imtainua hatua sana, sababu haili bundles nyingi ni kama kuingia WhatsApp tu. Kwa mzazi yoyote ambaye kwamba anaweza kufungua WhatsApp na ile anaweza tu kufungua, wala si tabu. Yani ni application ukibofa tu na kuletea kila kitu. Sasa hapa kama unavyoona, hizi ndio hadafu zetu. Masomo ya madrasa tutaanza kuanzia nasari, primary na secondary thanawia. Tunataka kufungua thanawia kwa sababu thanawia, na utaniunga hili, thanawia zote za madrasa ni za boarding. Je, wale wanaosoma skuli waliomaliza thamin na wataka pia kusoma madrasa na muda wa asubuhi wako skuli, tukaona kwa nini hatufungui thanawia ya watoto wa day?
Sasa mtaisomesha vipi? Kwa sababu iliyowafanya madrasa nyingine zisiweke thanawi ni vile kwa watoto wako shule.
Naam. Naam.
Sasa nyinyi mmefungua thanawi, hao watoto wa shule mmewapangia vipi?
Naam. Kuna harakati tunazifuatilia kwa serikali za watoto watoke saa 9, wa sekondari watoke saa 9. Wakija saa 9 huku kwetu mpaka 11 ni muda umetosha katika kuwasomesha kila siku. Ni harakati, manake moja katika changamoto ya uharibifu wa jamii tumeona imetokana na, ningeomba hiki kipande kiwe mahsusi kifike kwa jamii. Hizi fujo zinazotokea, mapanga, kujepeana, vijana kutumia mihadharati, ni kukosekana malezi ya madrasa. Watoto huenda skuli, madrasa hukatizwa kusoma. Akimaliza form 4 ameketi mtaani, amepata marafiki wabaya, wamemfundisha mabaya. Sisi tumelazimu, tuwaomba serikali ishikilie hili, wakitaka msaada sisi walimu wa madrasa tuweza kuwasaidia, na msaada ni watoto watuletee madrasa wafundishwe tabia. Hawa wazee wote mnaowaona ambao kwamba wamekuwa wazuri kwenye jamii, tukisema generation iliyopita alikuwa hakuna vipanga, hakuna fujo, ni kwa sababu wale walisomeshwa madrasa, walipata ile malezi ya dini. Sasa hakuna suluhisho. Kumfunga mtoto haijawa suluhisho, kumpiga bastola haijawa suluhisho, kumtoa nchi pia haijawa suluhisho. Suluhisho ni watoto wafundishwe malezi ya dini. Serikali ilazimu kwamba kila mtoto wa Kiislamu awe anakwenda madrasa. Ikifika saa 9 skuli zifungwe, watoto waende madrasa. Jumamosi na Jumapili ziwe ni za madrasa. Na mwalimu wa skuli awe ana barua, ajue kila mtoto madrasa anaotoka na barua kwamba huyu mtoto yasoma madrasa hii. Tutapata tabu kwa miaka 5, lakini baada ya 5 taona matunda Yalivyo. Kwa hiyo tukaona hili kuwa laja, ndo tukaweka kabisa secondary, ili hili likiwa tayari na litakuwa tayari hivi karibuni, watoto waweze ku computer studies yaendelea pamoja na Arabic typing, wanajifundisha pia kutunga vitabu Kiarabu, kuandika mashairi Kiarabu, kuandika hadithi Kiarabu, na wamefika mbali mashallah. Islamic Studies Teachers Training ile niliwaambia kulia, hii Makarimul Akhlaq itakuwa ina masomo ya college kuanzia kiwango cha certificate mpaka diploma. Hapa hapa mtu atapewa cheti na atakuwa amekuwa qualified kwa mwalimu kusajiliwa na TSC. Yani kuwa ni mwalimu amesomea ualimu na anaweza kuwa mwalimu wa somo la Arabic ama IRE katika zile skuli. Sasa sisi tumeanza, tuko hapa na hapa bado hili ambalo kwamba inshallah mpaka kufikia miezi ya kuhesabu tutalifungua rasmi na tutakualika kama mgeni rasmi. Day ni wavulana na wasichana. Tumeweka walimu wa kike na nidhamu ya kuwatunga wao. Boarding itakuwa ni wavulana peke yake. Hii ndio jengo lenyewe la kusomeshea klasi za chini. Kule tulipotoka ni klasi za juu. Diploma na thanawia itakuwa kule. Hapa ndio klasi za chini za Makarimul Akhlaq. Hivi ni vyoo, hivi viwili ni vya watoto wa kiume. Wakitoka atakuwa tunawaona hivi, na viko safi, na tuna na choo maalum tumeweka cha wasiojiweza, tunazingatia. Huku itakuwa ni choo cha watoto wa kike, tumewekea stara yao na haziingiliani. Wao wana sehemu zao na watoto wa kiume wana sehemu zao, kuna ukuta katikati. Hizi ndio takuwa fusuli. Hapa mashallah walikuwa kuna akina mama wamekuja kuswali tarawih. Hizi ndo darasa, zina feni ya kutosha, upepo wenyewe, madirisha ni makubwa, na feni hizi mnazoziona, taa zenyewe, tena taa zenyewe ni zile taa zisizohumiza macho, sababu kuna baadhi ya taa ukishika kitabu zinadhuru, lakini imegharamikiwa kuwekwa taa vizuri, madeksi, madawati. Kuna darasa hili, kutakuwa na darasa lingine. Hili ni darasa na lili pia litakuwa ni darasa. Hapa ndo itakuwa ni loa Makarimul Akhlaq, darasa za chini zitakuwa ziko hapa.
Na ule mlango wa kutokea.
Na ule ni mlango wa pili wa kutokea, na hii itakuwa ni corridor. Hii ni ofisi ya walimu, itakuwa ni ofisi ya walimu, iko wazi. Kwa sababu kama tulivyosema walimu wetu watakuwa kwenye laptop sana na tab, kaona wawe na pahala pa kutulia kuweza kuninio kazi zao. Na hii itakuwa ni ofisi ya mwalimu mkuu, ina milango miwili pia, ina mlango hapa na mlango wa nje. Na hii ni mahala ya wao ya kutawadhi. Mtoto akitoka hammam anatawadhi. Tunataka watoto wadumu na udhu. Wao itakuwa ni lazima mtoto akiwa ameninio ataweza kutawadhi ndo arudi darasani. Naam.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, nafikiri mmeweza kuipata picha kamili ya Madrasatu Makarim al-Akhlaq pamoja na ofisi ya Mufatish, kazi yake nafikiri mmeweza kuisikia vizuri, pamoja na college ya walimu wa Makarim al-Akhlaq. Basi yeyote ambaye ataka more information au atakujua jambo lolote, basi namba ya Mufatish itakuwa chini hapo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Tuwakaribisha sana Makarim, kwa kuwa hii madrasa tunasema kwamba tuifungua, twahitaji mujitolee kujiunga, kwa kuwa wazazi wengi wataka mabadiliko na kuona elimu ya kisasa na watoto kupenda madrasa. Tuwaahidi mtoto yoyote mtakayetuletea hata waichukia madrasa tena. Ile training tuliowapatia walimu wetu na ule mpangilio tulioupanga, mtoto yoyote akiletwa hapa hatachukia mtoto wala mzazi hatachukia kwa nini amemleta mtoto Makarimul Akhlaq. Na yale matunda atakayopatikana hapa ndio yataenea madarasa nyingine zilizokuwa chini ya ofisi ya mfatishi. Pia tuwaomba madaris zilizokuwa kamati pamoja na walimu na viongozi wa madarisi nyingine zilizokuwa Mombasa, Nairobi, Lamu, Tana River, Malindi, twawakaribisha kuja kwenye ofisi ya mfatishi ili mtukabidhi madarisi zenu tuweze kuzisimamia katika elimu, na lengo letu ni kuwe na mfumo wa maendeleo. Hatuna ya lengo kulipwa wala kusifiwa wala namna nyingine yoyote. Madrasa 25 zilizojiunga mpaka sasa hii walimu wanafurahika, wazazi wanafurahika, Kamati zinafurahika, wanafunzi wanafurahika, wanafanya mtihani mmoja, wanashindana kwa pamoja. Je, wewe ambaye kwamba mpaka sasa hujajiunga, ima ulikuwa hujui, na kama umejua basi tukukaribisha. Kamati itabakia vile vile kusimamia madrasa. Mimi nawamshauri tu, wengine huwa na wasiwasi, tukimpa mufatishi madrasa ndo tumeikosa. Tuna mkataba tuandikishana, mimi huwa ni mshauri wa ile madrasa na kuiendesha ile madrasa kulingana na amri ya kamati pamoja na kushirikiana na wale walimu. Wala hakuna madrasa ya mtu yoyote tutaweza kuitukua ikawa miliki yetu ama namna yote ya fikra. Lengo letu ni islah, kujenga jamii na watoto kuwa na mfumo mzuri, ili madrasa zetu ziinuke na zibarikiwe, na sote inshallah Mwenyezi Mungu atatubariki, na Sheikh Abu Shuraim Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, na aila ya Bin Ali Al-Amudi Trust kwa harakati hizi zote walizotengeneza, Mwenyezi Mungu atatilia baraka na atafungulia harakati zao na mambo yao, na wale wadhamini wanaoshirikiana nao Mwenyezi Mungu atawakidhia haja zao na watarehemeka wao na wazazi wao. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.